Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mbele yangu niko na Dude, msanii maarufu kabisa Bongo Dar es Salaam. Habari za leo Blaza Dude?
Safi, habari yako?
Safi safi. Umezipokeaje taarifa za mdogo wetu Seth Bosco kwa ujumla?
Ya, tumeondokewa na mwanafamilia. Seth Bosco ni mwanafamilia katika sanaa ya uigizaji kwa sababu kakake alikuwa mwigizaji na yeye mwenyewe akaingia kwenye uigizaji, kwa hiyo ni mwanafamilia. Huu ni msiba wetu, ni msiba ambao unahusu wasanii wote, kwa sababu tumeondokewa na mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo ni msiba wetu.
Okay, labda kuna movie yoyote ambayo labda ulishawahi kufanya naye kabla mauti hajamkuta?
Ya, tumefanya Bongo Dar es Salaam, alikuwa production manager, alikuwa nyuma ya kamera. Yeye ndo production manager kwenye Bongo Dar es Salaam, alikuwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo hii Bongo Dar es Salaam inaruka sasa hivi Wasafi, hata jina lake liko pale. Kwa hiyo nimefanya naye kazi hivyo. Ya, licha kwamba alikuwa mwigizaji pia alikuwa anafanya kazi za nyuma ya kamera kama production manager, kwa uandaaji na kila kitu.
Okay. Labda neno la mwisho labda kwa kifupi, neno la mwisho labda ambalo hautolisahau katika maisha yako ambao labda umefanya naye kazi Seth Bosco mpaka mauti inamkuta.
Ya, Seth Bosco alikuwa ni kwanza ni comedian. Unajua marehemu kaka yake Kanumba alikuwa ni mchekeshaji. Unaona sehemu akiwepo Kanumba watu wote mtacheka. Kwa hiyo na Seth alikuwa na mambo hayo. Alikuwa mtu wa masiara, mtu wa utani. Kwa hiyo hatutomkumbuka kwa mengi sana, lakini moja ni ucheshi wake, ukarimu na nidhamu alikuwa nao. Alikuwa ni kijana mmoja na nidhamu sana. Ndio maana hujawahi kusikia tukio lolote baya kutoka kwa Seth, na amefanya kazi na makampuni mengi na watu wengi. Licha kufanya kazi na kaka yake, pia alifanya kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi mengi, lakini moja ya yote ni ucheshi wake.
Okay. Na muda wa PTV Tanzania, huyo alikuwa ni mwigizaji maarufu kwa mchezo wa Bongo Dar es Salaam Dude, ambao alikuwa anazungumza machache kuhusiana na Seth Bosco namna anavyomfahamu. Asanteni sana. Mbele yangu niko na Dude, msanii maarufu kabisa Bongo Dar es Salaam. Habari za leo Blaza Dude?
Safi, habari yako?
Safi safi. Umezipokeaje taarifa za mdogo wetu Seth Bosco kwa ujumla?
Ya, tumeondokewa na mwanafamilia. Seth Bosco ni mwanafamilia katika sanaa ya uigizaji kwa sababu kakake alikuwa mwigizaji na yeye mwenyewe akaingia kwenye uigizaji, kwa hiyo ni mwanafamilia. Huu ni msiba wetu, ni msiba ambao unahusu wasanii wote, kwa sababu tumeondokewa na mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo ni msiba wetu.
Okay, labda kuna movie yoyote ambayo labda ulishawahi kufanya naye kabla mauti hajamkuta?
Ya, tumefanya Bongo Dar es Salaam, alikuwa production manager, alikuwa nyuma ya kamera. Yeye ndo production manager kwenye Bongo Dar es Salaam, alikuwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo hii Bongo Dar es Salaam inaruka sasa hivi Wasafi, hata jina lake liko pale. Kwa hiyo nimefanya naye kazi hivyo. Ya, licha kwamba alikuwa mwigizaji pia alikuwa anafanya kazi za nyuma ya kamera kama production manager, kwa uandaaji na kila kitu.
Okay. Labda neno la mwisho labda kwa kifupi, neno la mwisho labda ambalo hautolisahau katika maisha yako ambao labda umefanya naye kazi Seth Bosco mpaka mauti inamkuta.
Ya, Seth Bosco alikuwa ni kwanza ni comedian. Unajua marehemu kaka yake Kanumba alikuwa ni mchekeshaji. Unaona sehemu akiwepo Kanumba watu wote mtacheka. Kwa hiyo na Seth alikuwa na mambo hayo. Alikuwa mtu wa masiara, mtu wa utani. Kwa hiyo hatutomkumbuka kwa mengi sana, lakini moja ni ucheshi wake, ukarimu na nidhamu alikuwa nao. Alikuwa ni kijana mmoja na nidhamu sana. Ndio maana hujawahi kusikia tukio lolote baya kutoka kwa Seth, na amefanya kazi na makampuni mengi na watu wengi. Licha kufanya kazi na kaka yake, pia alifanya kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi mengi, lakini moja ya yote ni ucheshi wake.
Okay. Na muda wa PTV Tanzania, huyo alikuwa ni mwigizaji maarufu kwa mchezo wa Bongo Dar es Salaam Dude, ambao alikuwa anazungumza machache kuhusiana na Seth Bosco namna anavyomfahamu. Asanteni sana. Mbele yangu niko na Dude, msanii maarufu kabisa Bongo Dar es Salaam. Habari za leo Blaza Dude?
Safi, habari yako?
Safi safi. Umezipokeaje taarifa za mdogo wetu Seth Bosco kwa ujumla?
Ya, tumeondokewa na mwanafamilia. Seth Bosco ni mwanafamilia katika sanaa ya uigizaji kwa sababu kakake alikuwa mwigizaji na yeye mwenyewe akaingia kwenye uigizaji, kwa hiyo ni mwanafamilia. Huu ni msiba wetu, ni msiba ambao unahusu wasanii wote, kwa sababu tumeondokewa na mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo ni msiba wetu.
Okay, labda kuna movie yoyote ambayo labda ulishawahi kufanya naye kabla mauti hajamkuta?
Ya, tumefanya Bongo Dar es Salaam. Alikuwa production manager, alikuwa nyuma ya kamera. Yeye ndo production manager kwenye Bongo Dar es Salaam, alikuwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo hii Bongo Dar es Salaam inaruka sasa hivi Wasafi, hata jina lake liko pale. Kwa hiyo nimefanya naye kazi hivyo. Ya, licha kwamba alikuwa mwigizaji pia alikuwa anafanya kazi za nyuma ya kamera kama production manager, kwa uandaaji na kila kitu.
Okay. Labda neno la mwisho labda kwa kifupi, neno la mwisho labda ambalo hautolisahau katika maisha yako ambayo labda umefanya naye kazi Seth Bosco mpaka mauti inamkuta.
Ya, Seth Bosco alikuwa ni kwanza ni comedian. Unajua marehemu kaka yake Kanumba alikuwa ni mchekeshaji. Unaona sehemu akiwepo Kanumba watu wote mtacheka. Kwa hiyo na Seth alikuwa na mambo hayo. Alikuwa mtu wa masiara, mtu wa utani. Kwa hiyo hatutomkumbuka kwa mengi sana, lakini moja ni ucheshi wake, ukarimu na nidhamu alikuwa nao. Alikuwa ni kijana mmoja na nidhamu sana. Ndio maana hujawahi kusikia tukio lolote baya kutoka kwa Seth, na amefanya kazi na makampuni mengi na watu wengi. Licha kufanya kazi na kaka yake, pia alifanya kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi mengi, lakini moja ya yote ni ucheshi wake.
Okay. Na mda wa PTVTanzania, huyo alikuwa ni mwigizaji maarufu kwa mchezo wa Bongo Dar es Salaam, Dude, ambao alikuwa anazungumza machache kuhusiana na Seth Bosco namna anavyomfahamu. Asanteni sana. Mbele yangu niko na Dude, msanii maarufu kabisa Bongo Dar es Salaam. Habari za leo brother Dude?
Safi, habari yako?
Safi safi. Umezipokeaje taarifa za mdogo wetu Seth Bosco kwa ujumla?
Ya, tumeondokewa na mwanafamilia. Seth Bosco ni mwanafamilia katika sanaa ya uigizaji kwa sababu kakake alikuwa mwigizaji na yeye mwenyewe akaingia kwenye uigizaji. Kwa hiyo ni mwanafamilia. Huu ni msiba wetu, ni msiba ambao unahusu wasanii wote kwa sababu tumeondokewa na mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo ni msiba wetu.
Okay, labda kuna movie yoyote ambayo labda ulishawahi kufanya naye kabla mauti hajamkuta?
Ya, tumefanya Bongo Dar es Salaam. Alikuwa production manager, alikuwa nyuma ya kamera. Yeye ndo production manager kwenye Bongo Dar es Salaam, alikuwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo hii Bongo Dar es Salaam inaruka sasa hivi Wasafi, hata jina lake liko pale. Kwa hiyo nimefanya naye kazi hivyo. Ya, licha kwamba alikuwa mwigizaji pia alikuwa anafanya kazi za nyuma ya kamera kama production manager, kwa uandaaji na kila kitu.
Okay. Labda neno la mwisho labda kwa kifupi, neno la mwisho labda ambalo hautolisahau katika maisha yako ambayo labda umefanya naye kazi Seth Bosco mpaka mauti inamkuta.
Ya, Seth Bosco alikuwa ni kwanza ni comedian. Unajua marehemu kaka yake Kanumba alikuwa ni mchekeshaji. Unaona sehemu akiwepo Kanumba watu wote mtacheka. Kwa hiyo na Seth alikuwa na mambo hayo. Alikuwa mtu wa masiara, mtu wa utani. Kwa hiyo hatutomkumbuka kwa mengi sana, lakini moja ni ucheshi wake, ukarimu na nidhamu alikuwa nao. Alikuwa ni kijana mmoja na nidhamu sana. Ndio maana hujawahi kusikia tukio lolote baya kutoka kwa Seth, na amefanya kazi na makampuni mengi na watu wengi. Licha kufanya kazi na kaka yake, pia alifanya kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi mengi, lakini moja ya yote ni ucheshi wake.
Okay. Na mda wa PTVTanzania, huyo alikuwa ni mwigizaji maarufu kwa mchezo wa Bongo Dar es Salaam, Dude, ambao alikuwa anazungumza machache kuhusiana na Seth Bosco namna anavyomfahamu. Asanteni sana. Mbele yangu niko na Dude, msanii maarufu kabisa Bongo Dar es Salaam. Habari za leo brother Dude?
Safi, habari yako?
Safi safi. Umezipokeaje taarifa za mdogo wetu Seth Bosco kwa ujumla?
Ya, tumeondokewa na mwanafamilia. Seth Bosco ni mwanafamilia katika sanaa ya uigizaji kwa sababu kakake alikuwa mwigizaji na yeye mwenyewe akaingia kwenye uigizaji. Kwa hiyo ni mwanafamilia. Huu ni msiba wetu, ni msiba ambao unahusu wasanii wote kwa sababu tumeondokewa na mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo ni msiba wetu.
Okay, labda kuna movie yoyote ambayo labda ulishawahi kufanya naye kabla mauti hajamkuta?
Ya, tumefanya Bongo Dar es Salaam. Alikuwa production manager, alikuwa nyuma ya kamera. Yeye ndo production manager kwenye Bongo Dar es Salaam, alikuwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo hii Bongo Dar es Salaam inaruka sasa hivi Wasafi, hata jina lake liko pale. Kwa hiyo nimefanya naye kazi hivyo. Ya, licha kwamba alikuwa mwigizaji pia alikuwa anafanya kazi za nyuma ya kamera kama production manager, kwa uandaaji na kila kitu.
Okay. Labda neno la mwisho labda kwa kifupi, neno la mwisho labda ambalo hautolisahau katika maisha yako ambayo labda umefanya naye Kazi Seth Bosco mpaka mauti inamkuta.
Yeah, Seth Bosco alikuwa ni kwanza ni comedian. Unajua marehemu kaka yake Kanumba alikuwa ni mchekeshaji. Yaani sehemu akiwepo Kanumba watu wote mtacheka. Kwa hiyo na Seth alikuwa na mambo hayo. Alikuwa mtu wa masiala, mtu wa utani. Kwa hiyo hatutomkumbuka kwa mengi sana, lakini moja ni ucheshi wake, ukarimu na nidhamu alikuwa nao. Alikuwa ni kijana mmoja na nidhamu sana. Ndio maana hujawahi kusikia tukio lolote baya kutoka kwa Seth, na amefanya kazi na makampuni mengi na watu wengi. Licha kufanya kazi na kaka yake, pia alifanya kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi mengi, lakini moja ya yote ni ucheshi wake.
Okay. Na mdau wa PTV Tanzania, huyo alikuwa ni mwigizaji maarufu kwa mchezo wa Bongo Dar es Salaam, Dude, ambao alikuwa anazungumza machache kuhusiana na Seth Bosco, namna anavyomfahamu. Asanteni sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.